Elsewhere, businesses has come to a halt in the Kimilili Road after angry residents dug a ditch to protest its poor condition. The residents, including matatu operators, say they have received empty promises from leaders, including MPs Didmus Barasa and Dan Wanyama, about repairing the road, but nothing has been done. They say that motorcycles and cars are getting damaged and travelers are struggling with the poor road condition. The residents have given the leaders a one-week ultimatum to respond appropriately.
Tunataka lami bwana. Hatutaki kuishi kwa shamba bwana. Tunataka lami kwa shamba kama wewe.
Sisi tumechoka na hii barabara tangu Raila President Mwai Kibaki aunde hii barabara, hatujapata mtu wa nguvu ambaye anaweza kutengeneza hii barabara. Sisi tumechoka na hii barabara, tunataka barabara itengenezwe.
Hii constituency hii huyo watu wengine walitengeneza barabara iko na wabunge watatu. Mbunge wa Kabuchai ametengeneza yake amemaliza, Webuye West amekataa, Didmus amekataa, na Didmus anasema yeye ndio chairman ya mabarabara Kenya mzima. Kwa nini sisi tunateseka? Barabara, magari yote matajiri wameshaweka, sisi tuko tu, hakuna kitu tunafanya na tunakulia hapo. Tukienda watupee kazi, hawatupee kazi.
Sasa magari zetu hazibebi watu, abiria wengi wanapitia barabara zingine. Tumeamua tufunge hii barabara ili pia sisi tuwafuate kwa hizo barabara zingine zile zimetengenezwa na wabunge wenye wako na akili mzuri. Hii barabara tumeona hawa wabunge wetu wawili Didmus na Dan Wanyama ni kama wametutupa, wametusahau.
Aunde ama tufunge hii barabara watu wasipite. Mheshimiwa Chaka mwenye penye huko tunataka hii barabara iundwe mara moja.
Now, the tourism industry at the Kenyan coast continues to suffer due to the national protest sparked by the Finance Bill 2024. Stakeholders are